بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhu Salihin. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. Anasema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Albara bin Azib radhiallahu anhuma, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo saba na ametukataza mambo saba. Amarana biiyadati almarid, ametuamrisha kuwatembelea wagonjwa, watibai aljanaza, na kufuata jeneza, kumshindikiza muislamu mwenzetu na kumzika, wa tashmiti alatisi, na kumwombea rehma yule aliyeenda chafya akashukuru akasema alhamdulillah, wa ibrari almuqsimi, na kumsaidia mtu ambaye ameweka viapo kutimiza yale ambayo aliyokusudia, wa nasri almadhlum, na kumnusuru mtu ambaye amedhulumiwa, wa ijabati dai, na kuitikia wito wa mwaliko, wa ifshai salam, na vile vile kutoa salamu. Wanahana an khawatimi au takhatumi bidhahabi, ametukataza sisi mapete haya au kujivisha pete za dhahabu. Wa an shurbi bilfidda, au kunywa kwenye vyombo vya fahari kama vya fidda. Wa anil mayathiri lhumr, wa anil qasiyi, wa anil mayathiri lhumr. Anasema almayathiri, anasema biyai muthanna qabla alif, almayathir, waye sio mabathir, ni mayathir. Wa thain muthallatha, na baada ya alif inayofuata ni the. Na haya tunashai kuyasema kipindi cha nyuma, uandishi wa haya maneno yalikuwa yanaandikwa bila kutiwa nukta yoyote. Kwa hiyo neno linaweza likasomeka kwa sababu inakuwa ni kijino tu. Almayathir inaandikwa mim ye panatiwa kijino tu, na kila kwa kile kijino hakina chochote. Mtu anaweza akasoma matathir, anaweza akasoma mayatir, yani vile vijino anaweza akaviweka popote, na ndio maana wanazuoni wanakuwa wanaandika maneno haya muthanna au muthallatha. Wanaposema muthanna wanakusudia ni nukta mbili, na ikiwa za chini wanasema taht, na ikiwa juu wanasema fauq. Na ile almuthallath ni muthallatha, manake ni kijino kilichotiwa vidoto vitatu, wanakusudia ni the. Wa hiya jamu maithara, hili neno ni jamu ya neno maithara. Wa hiya shay'un yutakhadhu min harir, anasema ni kitu ambacho kinatengenezwa kupitia hariri. Wa yuhsha qutnan au ghairihi, kama mito ambayo ndani inatiwa vitu vya ziada. Wa yuj'alu fi sarj wa kur albair yajlisu alayhi rakib, inawekwa juu ya soji na mtu anayekuja kupanda juu ya yule mnyama ndo anakalia lile. Kwa hiyo ni kama tandiko la kifahari, tandiko la kifahari lililotengenezwa kupitia hariri, na hayo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno lilofuata anil alqasiyi, alqasiyi anasema yuftah alqaf wa kasri sin almuhmala almushaddada wa hiya thiyab tunsaj min harir wa kitan mukhtalitaini. Nayo hii ni vile vile ni miongoni mwa nguo ambayo ya kifahari inatengenezwa kupitia hariri na katani, ambayo vile vile amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an lubsi alhariri, na vile vile kuvaa nguo za hariri, walistabraq, na ni katika aina vile vile ya hariri nzito, wadibaji, na vile vile adibaji, na zote ni katika aina za nguo za kifahari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo kifupi, hii ni ilikuwa ni hadithi ya mwisho kwenye mlango huu uliotangulia. Unaofuata sasa ni mlango babu satri aurati almuslimin wan nahyi an ishaatiha lighairi darura. Mlango unazungumzia kustiri kwa kuwastiri Waislamu na kukataza watu usitangaze uovu wa Waislamu wenzio pasi na dharura ya msingi. Ikiwa kuna dharura ya kisheria ya msingi, basi utatangaza, lakini bila hivyo hairuhusiwi.
Qala Allahu ta'ala innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Sheikh ameitumia aya ya 19 surati Nur kama ni msingi wa maneno hayo. Hakika wale ambao wanaopenda kutangaza maovu ya Waislamu kwa wale walioamini, hao watapata adhabu kali duniani na akhira. Allah tustiri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama, hatomstiri muislamu akamstiri muislamu mwenziwe ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri duniani na akhira. Na hapa ndio tunapata moja katika mambo ya msingi ya muislamu kuyafanya, nayo kustiri waislamu wenziwe. Sio ukisikia baya la muislamu unalichukua unaanza kulisambaza. Kwa kweli tunakuwa tunafanya matendo ya uovu sana bila sisi wenyewe kujua. Achilia mbali ndani yake kuwa vile vile panaingia kosa kubwa la kumsengenya muislamu mwenziwe. Wa anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu ummati muafa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote utasalimika, illa almujahirin, illa wale wanaofanya maovu wakayatangaza wakayapakaza hawajali. Wa inna min almujahara an ya'mala arrajulu billayli amalan, na miongoni mwa mambo ya kujitangaza na maovu ni mtu kuwa usiku alitenda tendo lake lolote la ovu, thumma yusbihu, akapambazuka asubuhi, hakuna mtu yoyote anayejua lile jambo alilofanya. Qad satarahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemstiri. Fayaqulu ya fulan amiltu albarihata kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu amemstiri, lakini yeye mwenyewe akaanza kujifedhehi, jana bwana nimefanya hivi, nimefanya hivi, jana nimefanya hivi. Na wakati yale yote anayoyasema ni maovu, alipaswa kuyastiri kama alivyomstiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yukshifu satra Allahi anhu, alikuwa amestiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amepambazuka asubuhi akaona bora aivunje ile stara aliyomwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaingia kwenye kundi la watu almujahirin ambao hawatosalimika kwa matendo hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuwafikishe kila la kheri, atustiri, asitujalie katika hao. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.